Infotime. Ni time ya mastori ya kibabe.
That's why Miss Info.
Na D.
All right, all right, all right. It's about that time kupata my info time. And of course, your info time DN, that's my name, ready to give it to ya. Sasa kama kuna kitu ambacho I'm ready na niko tayari kwa 110% kukiona, basi ni versus battle kati ya Eminem pamoja na Busta Rhymes. I could say finally tunaweza kusema tumepata match ya Busta Rhymes. What do you think about that? Versus kati ya Eminem na Busta Rhymes, kuanzia flow, kuanzia hit songs, au bado?
Okay. Nani?
Busta Rhymes versus Eminem, Slim Shady.
Shedi mbaya bana. Shedi.
So let's just wait and see. Hiyo kuna tetesi ambazo tayari tunazisikia kwamba yeye the versus battle huenda ikawa Eminem versus Busta. Let's just wait and see. E bwana, kuna taarifa ambayo sio nzuri ambayo nimeisikia inamhusisha muigizaji Alec Baldwin ambaye nadhani ni uncle wa mke wa Justin Bieber. Yes, I think ni uncle kama sio baba. Lakini jamaa ni kwamba kwa time hii hapa I think atakuwa ana wakati mgumu sana. Imetokea kama ilivyotokea kwa Brandon Lee, wako on set unaekwa bastola, unahisi kwamba kuna zile, let's just say, rubber bullets au it's hizo nyingine zenyewe wanazijua wenyewe kitaalamu wanazitumiaje, but turns out it was a real bullet. Mwisho wa siku akaenda kuishoot ikamuua mtu mmoja, I think ni director wa the movie, and then kuna watu wengine wawili wamejeruhiwa. So polisi wanafanya uchunguzi wa tukio zima. I don't know, man, hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili kwa kutokea tragic kama hizi on set.
Okay.
So mwisho wa siku jamaa kwa upande wa hii incident imetokea LA kama sikosei, the sheriff department wameconfirm hiyo kitu kilichotokea na kusema kwamba ni accident ambayo ilitokea ikimhusisha director wa photographer ambaye alikuwa na miaka 42. Amefariki tayari. Maana mwanzoni alikuwa anasema tu yuko critical, lakini taarifa ambazo zikawa zimetoka baadaye zikasema kwamba ameaga dunia.
Oh.
So yeah, it's really, really sad kiukweli. Anyway, you're still rocking with the best and that is Info Time, of course, DN, that's my name. Katika kitu ambacho kusay back in the days unaweza kusema the late Notorious B.I.G alikuwa mkali sana ni kurap, unanielewa, na zile swag zake akiwa on stage, but katika kitu ambacho hakuwa mzuri sana, some situation, man. So kupitia the podcast at Drink Champ, Faith Evans aliweza kufunguka vitu vingi sana, including the day ambayo alimkuta au aligundua kwamba sorry, eti Busta Rhymes aligundua Notorious B.I.G ana cheat. Yani alijikamatisha mwenyewe. The story went like this: mmezoea kwamba unasafiri, unampigia, "Babe, nimeshafika, niko hotel room labda namba fulani, unaona, babe, just touch down, unaona, sasa hivi tunakuna vitu," lakini hajafika hata hiyo hotel bado au hawaja nini, anamwambia kwamba, "Babe, usinicheki, ukinicheki kwa sababu room yangu atakuwa anaitumia mshikaji wangu, unaelewa, sijui, kwa hiyo usipige simu kwenye hiyo room number." And I'm like, ah,
Vipi?
hatujawasiliana bado, tayari unaanza kujihami na naye, what in the village is going on?
Sema Dingi alikuwa so legendary. But legendary wana play fair.
I don't know, man, what was in his head, unaona.
Ai.
So mwisho wa siku Face akampigia simu mshikaji wake, akamwambia, "Yo, kama mimi hapa sasa nipigie, oya Ruki, uko wapi bwana? Sikiza, ibuka home kwangu umcheki kidogo one time, mimi nina safari kama nusu saa." Yani safari ya flight ya nusu saa, it's like hata Dar Arusha sometimes it's 45 minutes. Technically ni hivyo hivyo, unanielewa? Nenda zangu, alimwambia ilikuwa ni Virginia if I'm not mistaken, unaona bwana, naibuka sasa hivi, usijali. Kasha book flight, kachukua mazaga yake, alafu anafika lobby anakuta washikaji zake nini, aka sneak in kwa sababu anajua kwamba wanakaa room namba fulani, unaona. Gong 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 gong, nani?
Bakaenda.
Housekeeping.
Housekeeping.
Hey, unaona huku na huku, kuna huku, pap, kafungua demu.
Hey, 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 hey.
Hey, with the two piece and all that, wewe kaa kushoto. His Faith Evans akiongea na Noriega kwa The Drink Champ Podcast.
One big.
Okay, that's that dumb young ish. Here you go. I'm at home in New York, and he will always hit me, when he gets to wherever they going, just to holler, say, what's up? He would always kind of check in. I got here, boom. This particular time, just out of nowhere, if you call my room, I'm letting L use my room tonight. So, I'm like, why are you telling me that? I haven't called yet. You haven't not answered yet. You feel me? Like, you telling too much.
He was high.
So good and well, that's a lie. Oh, just immediately, I'm like, Cagney and Lacey. Call my home Cheryl. I was like, yo, could you come watch Chyna? I already had my whole plan together and I made my flight. I was like, that's just a 30-minute flight, nigga. I already knew the room number because he told me it. She's like, what are you talking about? I said, I'll be back. I'm going to Virginia. She didn't realize I was really coming right back. I got on the flight. It might have been a 7 a.m. flight, landed about 8:30. Got to the hotel about 9, 9:30. But when I got to the hotel, dipped around to the elevators, get upstairs, knocked on the door, went straight to the door. And they said, who is it? And I said, like, housekeeping. And then the girl opened the door a little bit, and I just kicked it in and just started going for broke. What year?
That was the years, 95, you know.
95?
No.
Yes, that was 95. I don't know kwa nini wameamua kuiongelea hii issue right now, but all in all, rest in peace, Biggie. Bwana, you still rocking with the best, and that is Info Time. So pump up your volume kwa sababu your Info Time at the end is ready to give it to you. Unakumbuka that time ambapo inawezekana ikawa kama ni miaka, ilikuwa ni miaka imepita almost 10 years now, unaona bwana. So ilikuwa pande za Big Apple, yani New York City, ambapo kulikuwa kuna Yankee Stadium ambapo alipiga performance Alicia Keys na Jay-Z, Empire State of Mind. And then mwisho wa show Lil Mama akatokea on stage ambao hata hakualikwa na hakuwa kwenye set, kitu ambacho kama kilimfanya Jay-Z huyu demo anafanya nini zile za vile, lakini unashindwa kufanya kitu chochote. Sasa basi, katika Morning Hustle siku ya Jumatano, Keys au Alicia Keys akaulizwa kuhusiana na siku ile kwamba je, amemsamehe Lil Mama kwenye zile tuzo za MTV Video Music Awards wa mwaka 2009 ambapo Lil Mama ali crash the stage na nini, yani ile kiasi kwamba hata kama picha mlitaka itoke picha fulani kali kama ya Big Sean na nyuki wake wale 62,000, picha imetoka namna gani vipi? So Alicia Keys akasema kwanza time imeshapita, alafu mwisho wa siku hakumuona na wala hakugundua kitu gani kinatokea kwa sababu alikuwa nyuma ya Jay-Z. And kwa sababu labda she's from New York, I feel the vibe and that's what music yake inavyofanya kwa watu, unashindwa kujizuia. Quick question, kwa nini ameuliza hili swali leo? Mimi na wewe tujui. Here's Baby Keys.
In true fashion, you did also do Empire State of Mind at VMAs. Did you ever forgive Lil Mama for that whole situation that went down?
Of course. Of course. Listen, to this day, I truly never knew she was even on the stage. That's the craziest part of the whole thing for me. I was on that stage. Jay was in the middle. She was on the other side of Jay, and I never saw her. Never. So that was wild to me. But I absolutely, it's not even a thing, man. I was then, she's from New York too. I think she really felt the energy of the record, and she loved it, and she couldn't hold herself back. Look, this is what my music does to people. What can we say?
That's not a bad
In true fashion, you did.
Yeah, it is a bad thing, man. But it is what it is. Sasa basi, umeshai watch ile Netflix series Squid Game? Ambao right now imesha rank mpaka watu milioni 111 nadhani wameshaiangalia ndani ya mwezi mmoja toka kutoka kwake vile. Unaona bwana. Sasa basi hiyo series kutoka South Korea, kuna mzee mmoja hivi, mtu mzima hivi, unaona bwana. Sasa yule mzee bwana, huwezi amini, sasa hivi yeye yani anapata simu nyingi sana.
So famous. Yeah, babu.
Bwana, tuna role yako hapa, what's your price? Njoo uigize labda filamu hii, njoo uigize movie hii, njoo. Alafu mwisho wa siku akiangalia like, mimi mbona sina nguvu tena za kufanya hivyo, lakini mlikuwa wapi enzi zote hizo?
Yeah, back in the days.
Unanielewa sijui?
Sema nimependa hii story kwa sababu anadai kwamba binti yake ndo hana manager.
Lakini binti yake ana try sana kumwambia kuhusiana na kureceive calls, kuangalia what's going on na email na nini. Apata deals nyingi sana. So ile time ya kwamba unatoka lini, babu katoka na miaka mingapi sasa hii? Ndo famous all over.
Bwana, I think ana miaka 77 kitu kama hiyo. Unaona bwana. So mzee anaitwa Yang Su Oh, ambaye kiukweli kabisa naweza nikasema somehow story yake na director au writer wa hii series zinafanana. Jamaa alikuwa amesubiri almost miaka 11 sio 12, kila akipeleka katika TV networks, bwana, mimi na kazi yangu hii hapa. Mara 10 they turn him down, like different networks. Hiyo haitusui, hiyo haiwezi kufanya vipi. He even broke, alivunja meno 6 ya mbele, sasa sijui ya juu ya matatu ya chini matatu, mimi na wewe hatujui. So mwisho wa siku anawaza kwamba hivi hii season 2 inakuwaje, kwa sababu mwenyewe hata sielewi. Back then I was broke, unanielewa sijui. I even nikauza mpaka laptop yangu kwa dola sijui 600 sijui na ngapi nipate mkwanja kuendelea kunikimu mimi kuweza kufanya hii kitu hii. And right now he's a multi-millionaire. Ish. Time. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. And it's a wrap for today kupitia Info Time, of course. Yeah, Info Time na D Andy, that's my name. Until next time, take care of yourself and each other. Bye bye.